Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
وبركاته. الحمد لله على نعمه التي لا تحصى، والحمد لله الذي خلق السماوات العلى، إليه المشتكى وهو وحده صاحب الأمر وإليه المنتهى. أشهد أن لا إله إلا الله وعلى العرش استوى، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu anastahiki Allah ambaye ametupa neema hizi, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake, Allah ambaye tunamshtakia matatizo yetu, anasikia, anaona, Rabbul Izzati wal Jalal, amestawi katika arshi. Muhammad mtoto Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين والحاضرين أجمعين. يقول نخبة من العلماء في الكتاب فقه الميسر في ضوء الكتاب والسنة.
يقول ماذا؟
يقول نخبة من العلماء، نخبة من العلماء في كتاب فقه ميسر في ضوء الكتاب والسنة.
نخبة
المسألة الخامسة: ما يكره فعله للمتخلي. يكره حال قضاء الحاجة استقبال مهب الريح بلا حائل لئلا يرتد البول إليه. ويكره الكلام، فقد مر الرجل والنبي صلى الله عليه وسلم يبول فسلم عليه فلم يرد عليه. ويكره أن يبول في شق ونحوه، لحديث قتادة عن عبد الله بن سرجس أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبال في الجحر. قيل لقتادة: فما بال الجحر؟ قال: يقال إنها مساكن الجن، ولأنه لا يؤمن أن يكون فيه حيوان فيؤذيه أو يكون مسكنا للجن فيؤذيهم. ويكره أن يدخل الخلاء بشيء فيه ذكر الله إلا للحاجة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء وضع خاتمه. أما عند الحاجة والضرورة فلا بأس، كالحاجة إلى الدخول بالأوراق النقدية التي فيها اسم الله، لأنه إن تركها خارجا كانت عرضة
للسرقة
للسرقة أو النسيان. أما المصحف فإنه يحرم
يحرم الدخول به.
الدخول به سواء كان ظاهرا أو خفيا، لأنه كلام الله وهو أشرف الكلام، ودخول الخلاء به فيه نوع من إهانة.
Bismillah wa barakatillah. Waislamu, tukiwa tunasoma fiqh ambayo ni moja katika vitu ambavyo vinaonesha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kabla sijaanza ningekumbusheni kuwa tuko katika mwezi wa Shaaban. Ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazidisha saumu ndani mwake, japokuwa hakufunga wote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, la tuqaddimu bi ramadana yawmain bi yawmin au yawmain, msitangulizie Ramadhani kwa siku moja au nyingine, lakini alionekana akifunga. Idadi yake haipo zaidi ya siku mbili za mwisho hizo watu wamekatazwa kufunga. Lakini wakati wa darsa inaonekana uchache, labda watu wamekwenda kwenye nini, kwenye chakula na mfano kama huo, na kwa huyo wakati wanakuwa wako mbali na darsa. Si makosa kufanya hivyo, lakini ningependa tukumbusha kuwa nyingi vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama vita ya Badri alipigana mwezi mtukufu wa Ramadhani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo mengi anayefanya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo sio tu hiyo ya Badri na vita ya ufunguzi wa Makka, Fathu Makka ambayo inaitwaga Fathu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimamia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa tarehe 20. Kwa hiyo wakati wa somo ndo mtu anatekeleza mambo yake bora zaidi. Ndugu zangu Islam, almas'ala alkhamisa, hii ni mas'ala ya tano katika kitabu At-Tahara. Nilikwambieni hichi kitabu ambacho kinabeba milango kadhaa. Kitabu ya kwanza ni kitabu Tahara ambacho ndicho cha kwanza, ambayo ni tunasoma masala ya tano. Tunasoma masala ya tano. Kisha tutakuja kwenye kitabu swala ambayo ni kitabu cha swala. Tutakuja kwenye kitabu zaka ambacho ni kitabu cha zaka. Tutakuja kwenye kitabu siyam ambacho ni kitabu cha somo. Tutakuja kitabu haji, kitabu cha haji, jihad, kitabu cha jihad, kitabu almuamalat, kitabu cha mfumo wa maisha, kitabu almawarith na mawarith. Tutakuja kwenye kitabu nikahi wa talaq, kitabu cha kuoana na talaka, kitabu aljinayat, kitabu cha jinaya, kitabu alhudud, kitabu cha mipaka na hadi au pinisio au adhabu, naweza nikasema pinisio ambazo ameziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu al-aimani wa nudhur, tutakuja kiona hapa kitabu cha viapo na nadhiri, kitabu al-atimati wa dhabaih, tutakuja kuona kitabu cha chakula na vinavyochinjwa, kisha kitabu al-qada wa shahada, kitabu cha qada cha kata kesi na shahada na ushahidi mtu ambao anatoa. Hichi kitabu chote ndio kimeleta hayo. Alafu mlango wa kwanza tulisoma ni mlango wa tahara, ambao hivi sasa tunasoma masala ya tano ambayo ni masala ipi? Masala ma yukrahu fi'luhu lilmutakhalli, kile ambacho hakipendezi kukifanya kwa mtu ambaye anataka kwenda kutekeleza haja. Almutakhalli takhalla linnas, yuko mbali na watu. Na kanuni mtu hawezi akenda mwenyewe isipokuwa baadhi ya fasi chache. Moja ni hizi, kwenda kukidhi haja. Hakuna mtu anakwendaga na mwingine isipokuwa uwe na dharura kama ya magonjwa na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na magonjwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, kitu karaha ni kitu ambacho kinachukiza, hakipendezi. Mnafahamu ya kuwa ahkamu taklifi ziko tano. Wajibu, kuna kitu ni lazima lazima ukifanye, kama nini? Swala. Hakuna mtu atasemanga mimi nimechoka leo nitalala hivi hivi. Unakuwa uko katika dini nyingine, au naamua mimi sitosomu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe sio Muislamu katika huyo wakati. Lazima uwe na nini? Uwe na nafsi ya kukiri kuwa hichi kitu ni lazima, hichi kitu ni lazima. Ndio maana katika siyamu amesema Imamu Dhahabi, amesema ya kwamba wa inda almuslimina almuqarrar anna man aftara yawman min ramadana amdan min ghairi udhrin la safarin wala marad fahuwa sharrun min az-zani wa sharrun min mudmin al-khamr bal yadhunnuna bihi az-zandaqata wal inhilal. Waislamu wote wanafahamu na wanakubaliana kwamba mtu akila mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana bila udhuru, Wa kisheria kama safari au maradhi, huyo anafahamika ya kwamba ni mbaya kuliko hata mzinifu au mtu ambaye anakunywa pombe au mtu ambaye anakunywa pombe, bali anaonekana kuwa yeye ni mnafiki kuliko hata yule ambaye amefanya hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, inaonekana ya kuwa ya kwanza katika ahkamu taklifu ni wajibu. Wajibu vitu lazima, hakuna khiari, hakuna khiari, kama swala na saumu na zaka na vingine. Ta pili ni haram, kitu ni lazima tuache, uzinifu na vingine, kunywa pombe na vingine na vingine, kuvuta bangi. Ha? Nasikia bangi wanavuta kweli kweli watu, zimehama, wanaume wanavuta ugoro, wanawake wanavuta bangi. Nasikia wal ithmu wala rawi, mimi sijawahi kuwaona, lakini nasikia mjini wanazungumza hivyo, kuvuta bangi na ugoro na vingine, miraa zote zinaingia huko. Kisha na jambo la tatu, almandub, kitu ambacho ukikifanya ni vizuri na ukikiacha si kwamba unapata dhambi, kama kusaumu siku ya kwanza. Kisha almakruh, kitu ambacho ni kinachukiza, ukikifanya ni hakifurahishi, ni makruh. Kisha mubah, kitu ambacho ukifanya au haukufanya yote ni sawa sawa, upati dhambi wala sawabu. Kwa hiyo ma yukrahu fi'luhu lilmutakhalli, kitu ambacho ni makruhu. Msiji mkasema sigara ni makruhu, sigara ni haram, ni makruhu mtu aje akifanye na ilhali yeye anataka kwenda kukidhi haja yake. Yukrahu halu qada'i alhaja, wakati mtu anataka kukidhi haja yake ni makruhu, inachukiza. Istiqbalu mahabbi rih, kuelekea nafasi ambapo upepo unatokea. Kwani sasa upepo unatokea huko na wewe unakidhi haja yako unauelekea upepo, matokeo lazima haja itakurejelea, sio hivyo jamani? Haja itakurejelea kwa sababu upepo unapeleka ile haja ndogo kwenye nini? Kwenye miguu yako au kwenye nguo zako. Kwa hiyo ni makruh, ni kitu ambacho hakifurahishi na hakipendezi. Mahabi rih ni nafasi ambapo upepo unavumia, bila hailin, kama hakuna ukingo. Mathalan chooni, mtu akielekea, mfano upepo unaweza kuwa unaelekea, mtu yuko chooni, yani unaelekea penye upepo unavumia, lakini kuna ukingo, si pamejengwa hapa, hapa hakuna shida. Ndio maana akasema bila hailin, pasina kuwa na ukingo. Kama hakuna ukingo ni karaha, kama hakuna ukingo ni karaha. Lialla yartadda albaul ilayhi, kwa sababu haja ndogo isije kamfikia, kwa sababu upepo unasukuma ile haja inamfikia. Kwa hiyo wanafanya hivyo, wanachuoni wamesema ili haja ndogo isije kufikia. Na nyote mnakumbuka mtu ambaye alikuwa anaadhibiwa kaburini, mnawakumbuka wawili? Mmoja alikuwa ni mwenye kuhamisha maneno, wa pili kana la yastatir, alikuwa hana ajistiri kwenye nini? Kwenye haja yake. Wakati mtu anakwenda haja lazima ajistiri, ajitahidi, afanye sababu mpaka haja isimfikie. Fima yadhunnuhu huwa, kwa yale ambaye anadhania kuwa haya nayoyafanya ni sawa. Lakini sasa kuna watu wanakwenda vurugu vurugu, wanakwenda anasimama. Sasa ukisimama wewe unategemea haja inatoka kwa nguvu pale, inafikiri na kurudilia. Lakini ukikaa inakuwa ni astar, inakuwa ni bora zaidi, ni sitra zaidi kuliko kunini, kuliko kusimama. Kwa hiyo wakasema wanachuoni, wayukrahu alkalam, na ni karaha mtu kusema, mtu kusema ni karaha mtu kusema. Mtu uko na kidhi haja huko unasema vipi, mnasemaje huko, mbona tuonani hizi siku? La, kitu kama hicho hakiko kwa Uislamu. Faqad mara rajulun, alipita mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabul, yuko anakidhi haja yake ndogo. Fasallama alayhi, akamtolea salam, falam yarudda alayhi, Mtume hakuijibu. Ina maana hapa tunapata hukumu kama mtu haijuzu kujibu salamu na ilhali uko nakidhi haja. Si lazima tu iwe chooni. Kuna wakati mtu anakidhi haja kwenye mapori, sawa. Wakati nakwenda Dar es Salaam kuchuma dawa na nini, mnajua wenyewe, si unakwenda kuchuma dawa hapa, sasa mtu ana salamu alaikum, la, Sio tu ni juu, yani tunakatazwa sisi adabuni, hata kwenye mapori, hata kwenye mapori. Fasallama alayhi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akafanya nini? Yabul. Fasallama alayhi wa lam yarud, ule jamaa alimtolea salamu, Mtume akujibu. Wa yukrahu an yabula fi shaqqin wa nahu, na ni makosa mtu kukojoa katika katundu au kashimo. Ni makosa mtu kukojoa katika shimo. Zamani watoto wadogo wadogo, mnakumbuka, walikuwa wanakwenda wanavizia pale, kama kuna nyumba ina mpasuko, anakwenda anaweka mle haja yake ndogo. Sawa vijana, nadhani mlifanya sana kitu kama hicho. Ha? Anafanya hivyo. Kwa hiyo ni makosa na ni karaha. Li hadithi Qatada, kwa sababu kuna hadithi ya Qatada anasema ana Abdullah ibn Sarjis, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Sarjis, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha an yubala fil hujri, Mtume amekataza fil juhri, Mtume amekataza kukojoa katika nini? Katika shimo. Shimo amekataza. Amekataza Rasulullah. Juhri ni shimo. Mtume alisemaje katika hadithi nyingine? La tattabi'anna sanana man kana qablakum hadwa al-qudda bil-qudda hatta law dakhalu juhra dabbin, juhr dabbin, shimo la kenge, kwa sababu ni shimo. Kwa juhri ni nini? Ni kanafasi, kashimo, kanini, kitu kama hicho. Kwa nini sasa Mtume atukataza? Kuna sababu zipi? Na hapa ningependa kuwakumbusha Waislamu, sio kila kitu lazima ujue sababu. Kuna zingine sababu haziko, lakini sisi sababu kubwa ni Mtume juu amesema tu, kwa sababu asemagi nini? Uongo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anataka kuuliza kwa nini tunakuaga tunasali magharibi na laisha tunasema, alafu madhuhuri na laasiri hatusemi? Kwa nini? Sasa mimi nitatoa wapi hilo jibu? Mtume alituamrisha akatufunza, si tukatekeleza. Wewe ukianza kuchakachua wewe unakwenda pabaya. Mnasikia vizuri? Unakwenda pabaya kwa sababu hata maisha yako mwenyewe, maisha yako kwako wewe, kuna wengine hauna ruhusa ya kusema uyachakachue na kutaka kujua sababu. Hivi babako na mamako walianzagaje? Unataka kokota matatizo. Unataka kokota matatizo. Sawa? Kuna wakati unamtizama baba na mama, mbona vipi? Mama, wewe ulikutanaga na baba aje? Msimuelewe. Baba yako anaweza kuwa na sura ya kutisha. Sasa wewe ukitaka kunini hapo itakuwa shida. Kwa sio kila kitu sababu zitambulike jamani. Kuna vitu vingine sababu hazitambuliki na kuna vitu vingine sababu zinatambulika na zilishagaisha, lakini lazima tuendelee. Ha? Mfano, ukinipa mfano mmoja nakupa hadia, zawadi. Sababu hazipo lakini ibada ikaendelea. Kama Taib, Mtume Muhammad, ukienda Maka kwenye umra mzee, unakumbuka kuna nafasi tunakuwaga tunakimbia kidogo na kuna nafasi tunaweka bega wazi. Zile tawafu tatu za mwanzo kila mtu lazima abadili mwendo. Hata uwe na mwili mdogo mdogo lazima mwendo ubadilike. Kwa nini? Sababu inajulikana. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasema watu wa Maka huyo wakati ya kuwa wanatoka Madina wanaumwa homa. Wanaumwa homa. Mtume alipofika Maka akazisikia hizi kauli. Akasema sasa badilisheni mwondoko. Hata wenye miili midogo midogo badilisheni. Toeni bega liwe wazi. Hapa wanachuoni wakasema hunaka sunanun baqiyatun mazawali ilaliha. Kuna sunna ambazo zimebaki lakini sababu zilishagaondoka. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ukichakachua chakachua utatafuta dini nyingine. Sisi hapa amanna billah, tumemwamini Allah. Ndo Muislamu ukitaka kufa vizuri, hasa katika huyu wakati, Mungu amesema sina cha kuongeza. Mtume amesema sina cha kuongeza. Hapo utamaliza vizuri. Sasa wewe uende kuchakachua makubwa ambayo utayatoa, utayapata huko ni makubwa zaidi, na yanaweza yakakupelekea wewe kupoteza hata mwelekeo. Kwa hiyo Waislamu watukufu, hii hadithi ilitaja illa, ilitaja lengo. Kwa nini tusikojui kwa kale kachumba? Lakini mmenielewa, kuna ushimo, kuna nyumba zimepasuka. Zamani tukingali tunasoma Kadiria, tulikuwa masomo yanapasuka, unaona hata mtu wa nje, mnakumbuka? Sio hivi. Masomo yamepasuka. Sasa huko huko hiyo nafasi hizo, je, Inajuzu kufanya haja ndogo kwa hiyo nafasi? Qila liqatada, aliyopokea hadithi akaulizwa ma balu hujri, sasa kosa la hilo shimo ni lipi? Kuna nini mpaka mtume atukataze? Na ndio maana mtu yoyote kama haheshimu maswahaba fahadha majnun, huu ni mwenda wazimu kabisa. Tu wao ndo mtume alisema wako, ina maana wanajua alisema saa ngapi, sababu ipi, alisema amekasirika, alisema amefurahi, wanamjua. Mtu anakuambia maswahaba ni kama sisi hivi. Kuna jamaa mmoja katika hao watu wanasemaga haulai rijalun wa nahnu rijal, eti wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Hivi hizi ni akili kweli? Hizi si akili. Kwa hiyo Abu Qatada aliyopokea hiyo hadithi ambayo inakataza kufanya nini? Kufanya nini? Kwenda haja ndogo kwenye mashimo, kwenye nini hivyo. Abu Qatada anaulizwa, qal, akasema yuqalu innaha masakinul jinn, inasemekana kuwa ni nyumba za majini. Majini huwa yanaishi pale, na majini sio lazima uyaone tu, tatashakal. Majini huwa yanajigeuza minyama, mijusi, nyoka, nge, sawa, mbwa nyeusi, paka, yanaweza yakatashakal majini. Sasa wewe usiendi kule. Sasa ukishamkojolea mwenzako unategemea ifanye nini? Wewe kukojolee. Mnanielewa vizuri? Wewe wakati unakojolea unakasirika, unatabasamu. Hivyo ndivyo wanasema masakinul jinni, ni nyumba za majini. Majini yako kila nafasi. Kuna yenye yako sokoni, kuna yenye yako misikitini, anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ujue. Na kuna ile ambayo yako msikitini anashawishi hata watu. Anashawishi watu. Mashetani ya kijini. Kwa ni masakinul jinni, ni nyumba za majini. Na mnajua jini maana yake ni kitu kisichoonekana. Ndio maana kiliitwa jinu. Jini ni kitu kisichoonekana. Yote atadai kuwa mimi na majini na yaonaga kadha, huo ni mwongo. Na ndio ambayo tulikuwa tunawaambia watu hapa. Mtu anakuambia naona jini, kadhiban wazura, ni uongo. Jini haiwezi ukaliona bi surati, kwa wasilia wake. Sawa? Wasilia wake, lakini kitashakal inawezekana. Kuna hadithi na yenyewe wanachuoni wameizungumza kuwa fihi maqal ya mtume kumuona nani? Kumuona nani? Ham ambaye ni mtoto wa Ibilisi katika Duraru Sania, katika Duraru Asania. Lakini hadithi fihi maqal, kuna maqal katika hii hadithi. Anas ibn Malik alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jabal Umar, milima pale ilikuwa ijaitwa Jabal Umar. Yuko pale, wakamuona mzee mmoja anapita. Alipomuona mzee mmoja anapita, Mtume Muhammad akhadha yutilu nadharahu ilayhi, akawa yuko anatizama, anatizama, lakini anamtazama kama kwenye miguu yake. Mtume alimaliza kumtazama akasema, hadhi mishyatu jinniyin wa adhamatu wa nadhamatu, utafikiri ni mwendo wa majini huyu. Akamwambia ajal, kweli ni mwendo wa majini. Shasiki ni mwendo wa majini. Akamwambia wewe ni nani? Akasema ana Ham ibnu Kas, ana Ham ibnu Hail ibnu Kas, mimi ni Hamu mtoto wa Hail mtoto wa Kas. Yani alivyomwambia hivyo Ibnu Iblis, akamwambia wewe na Ibilisi baba wawili tu. Akamwambia ndio, mi adraktu Qabil yaqtulu Habil, mimi nimdiriki Qabil anamuua Habil. Na hayo mtayakuta wapi? Wapi? Duraru Sania. Wa in kana alhadith kulli ma fihi, ili wasije wakasema wale wa jamaa hana hizi masi kama kutoa reference ni shida. Watu hawasomi, hatusomi. Ukitaka kuficha kitu ficha kwenye kitabu. Mtu anaweza katakanusha kitu chenye kiko kitabu, ukimuonesha kitabu hapo ndipo anakuja, mnaisha sikia jinsi ni hali yenyewe ni ya kutisha. Wali'annahu la yu'manu an yakuna fihi hayawanun fayudhihi, na hivyo Sio kwamba unaweza ukaamini sana kama hapawezekani kuwa kitu. Panawezekana kuwa pako kitu kikakuudhi, kama mnyama. Nge siko mle mle na minyama tofauti, inaweza kuwa nyoka na vingine. Vinaweza vikakuudhi. Kwa nini? Kwa sababu umepeleka kule haja ndogo zikawa minyama ikawa imepelekea kuudhika na ikakuudhi wewe. Au yakunu maskanan liljinni fayudhiyahu. Au pakawa ni ndo na jini linaishi hapo, nafasi ya jini, nyumba za jini zinaishi, majini anaishi wapo. Matokeo kisha muudhi na yeye atafanya nini? Atakuwa. Na hapa ndipo kana si watu wanachuoni, hasa katika kitabu Sarimul Battar, mtu asiwe anakwenda sana kwenye kumama. Kumama ni jalala, kile kitu cha kumwagia uchafu kile. Usiwache watoto wachezee chezee, kwa sababu mle kuna mabaki ya chakula ambacho majini wanafanya nini? Wanatumia kal adhmi warauth, mifupa na haja kubwa za minyama inayoliwa hapo, hicho ni chakula cha majini. Wayukrahu an yadkhula alkhalaa bi shay'in fihi dhikrullah, na ni makosa mtu kwenda khala, nafasi ya kukidhia haja, na una kitu ambacho kina jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ni makosa jina la Allah, hata kama ni karatasi, lakini jina la Allah lipo, ni makosa. Ila lihaja, isipokuwa haja, isipokuwa wakati hauna shwa, lazima ufanye nini? Uingie nacho. Lianna Nabii sallallahu alaihi wasallam kana idha dakhala al-khala wada khatamahu, Mtume alikuwa akiingia chooni anaweka pete yake pembeni. Kwa nini? Ilikuwa inaandikwa je? Muhammad Rasulullah. Lakini juu palikuwa panaanza aje? Allah ta'adduban ma Allah ya bunay, Muhammadu Rasulullah. Neno la mwisho ni fateni jumla, Muhammadu Rasulullah. Neno la mwisho liko wapi? Allah ndo la mwisho. Mtume akaona aibu, ta'adduban bi rabbih, akawa analianza neno la Allah subhanahu, anaanza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anakuwa na Allah sawa, kisha ndo anaandika maneno mengine. Hadha ma yuqalu inda almu'arrikhin. Sasa ukiniuliza hadithi mimi sijui, lakini qara'tu inda almu'arrikhin. Kana idha dakhala alkhala, alikuwa akiingia khala anafanya nini? Wada khatamahu, anaweka pete yake. Na hapa ndipo nawakumbusha vijana, ukiwa kijana unapitiwa na dharuba nyingi na upepo mwingi. Kuna vijana mimi nawajua walichoraga hapa Allah, sasa inakuwa shida. Naambia sasa hivi utaenda kumwambia nini mwenye hilo jini? Kila siku unaliingiza chooni, utaenda kumwambia nini mwenye ile jini? Sasa ujana usiji ukakuzubaza ukafanya mambo mabaya. Na ubaya nilikwambieni kila siku, ubaya ukifanyaga kitu historia itakusamehe, itabaki na kiandika. Kuna mmoja rafiki yako aliandika kwenye grupe, analeta wakati wako wanagawa makai, ha? Wakati wanagawa makai wa Kadiani. Sasa palikuwa watu wengi sana, watu wakubwa wakubwa ambao wenyewe mnawajua, mimi siwajui kwa hivi. Watu wakubwa wakubwa wa kidini mimi siwafahamu, walikuwa wako pale. Sasa akanukulu lile neno langu, historia haitomsahau mtu. Nikacheka sana, imenifurahisha hilo neno kwa kweli. Historia haitomsahau mtu, historia inabaki na sajili. Ndio maana usifanye kosa hata wakati uko kwenye ujana, usifanye kosa kwa sababu historia inaandika. Umesikia vizuri? Historia itaandika. Ulimpiga mtu ukamtoaga jino, historia inaandika. Kuna watu walipiganaga hapa kwa nini mpaka hivi watu wanazungumza. Huyu jamaa alikuwa na nguvu, aliwahi kumpiga mtu kichwa mpaka akapoteza fahamu. Historia bado inaandika. Msifanyagi kosa, mko vijana. Leo kuna mambo wazee walipiganaga huko 70 na ngapi huko, wanatuletea hivi. Wanatukuja kutusumbua wakati tunataka kwenda kuoa. Historia tu. Haisahau ndo shida. Unaona? Kiongozi wa Uislamu wa kwanza alikuwa Abdulaziz. Historia bado inamwandika, Aisha kufa. Aisha kufa, lakini historia inaandika. Mnasikia vizuri? Akaja mwingine, historia inaandika. Akaja mwingine, historia inaandika. Na akaja mwingine, wote itakuwa inaandika historia. Waliofanya mazuri itaandika, waliofanya mabaya itaandika. Fahamtu wala la? Kuna mtu katika kabla ya huyu utawala wa kiongozi wa Uislamu alikuwepo, akakataa kama kuoa mke wa pili ni kigabane cha kera. Umesikia? Historia inamwandika. Kila akipita namkumbuka, huyu alikataga aya.
Unishasikia? Na Mwenyezi Mungu amemfanya mtu wa ajabu sana kwa kweli. Historia pale ni kitu kibaya sana. Usiende kukosea kitu kikabaki ukatoka madhumumu sira, ukatoka duniani uko unalaniwa. Kuna mtu alikuwa she anatupita kwa she ameshatukoroga sana, mara huku mara huku. Mimi si sali. Historia inaandika eti asali kwa sababu washe wamemwambia huku ni sawa na huku ni sawa. Historia anatupita eko. Wewe vipi? Mimi si sali, wako wanatuvuruga washe. Sasa ndo ni historia inaandika siku alikufa. Historia kabaki inaandika. Fahamtum wala la? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume alikuwa akiingia anataka kukidhi haja, anafanyaje? Anatoa pete yake, na wewe usifanyi kitu cha kukusababishia wewe unaingia kule na ilhali hauna udhu au umemkosea Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, alikuwa akivua pete yake, na hii pete aliitumia Abu Bakr Siddiq na Umar ibn Khattab wakati Uthmani alihukumu ilifika inapotea, ndio alikuwa anapigia mihuri yao au kufanyaga muhuri mwingine. Abu Bakr Siddiq, Imam Suyuti anazungumza kuwa alikuwa anapiga muhuri ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad Rasulullah. Na akaja Umar wakati wa Uthmani alikuwa yuko katika Bi'ri Aris, kisima kilikuwa Madina, yuko pale amekaa, anachukua pete anaitoa anarudisha, ikaanguka. Waliteka maji yote wa kuipataga maskini, na ikawa ni sababu za makhawariji kuzungumza eti Uthmani alipoteza pete ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini utafikiri hii ni sababu ya wao kufanya hivyo na kumpiga vita, na ilhali ni jambo la kawaida. Ama inda alhaja wa dharura fala bas, wakati wa haja na dharura hakuna shida. Kalhajatu ila dukhuli bil awraq an-naqdiyya, kama jinsi watu wanahitaji kuingia chooni na pesa. Pesa ya Saudia inaandikwa la ilaha illa Allah. Umesikia? Pesa ya Saudia, riali za Saudia, ile pesa ya Saudia pamo la ilaha illa Allah, na bendera yao imo la ilaha illa Allah. Ina maana kama kwenye pesa pako bendera ya Saudia na hiyo bendera imo, swal, unaweza kaziacha nje? Haiwezekani. Awraq an-naqdiyya allati fiha ismu Allah, pesa ambazo pamo imo bismillah, jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu intarakaha kharijan, kwa sababu akiziacha nje, mnasemaje? Mnajua tutasoma katika kitabu Luqata. Luqata vinavyookotwa viko aina nne. Vinavyookotwa viko aina nne. Kuna kinachookotwa yajuzu intifau biha, inajuzu kukitumia, sawa, kama vitu ambavyo ni yasir vidogo vidogo, 100, 200 inajuzu. Kuna vinavyookotwa kama minyama ikiwa mikubwa mikubwa kama ngamia. Mtume aliwaambia mala kawala ha, mnaitakia nini hizo ngamia? Mziache, zinakula katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, zinakwato, zinatembea, mnataka nini? Wakamuuliza kuhusu mbuzi, akasema imma laka au lidhibi, ima iwe yako au mbwa mwitu. Yani ukiacha, ukiokota mbuzi porini, ukiacha utakuwa umemwachia mbwa mwitu, ukiipeleka ukiila wewe utakuwa umeila wewe. Akija mwenye nayo utamlipaga. Ama pesa nyingi hukumu yake ni taarifu ala majami nas, kuzitambulisha kwa watu, yani magenge ya watu, yani nafasi ambapo watu wamekusanyikia zaidi, masokoni, manini manini, hapo unatambulisha pesa kadhaa. Na hii ni kawaida, hii ni kawaida. Mathalan umeokota dala 9,000, 10,000, so seme hii ni riziki yangu, tambulisha kwanza, jamaa, mimi nimeokota pesa. Mimi mwenyewe nakumbuka niliwahi kupata pesa kitabu changu. Sasa hapa mpaka leo sijajua ni zangu au, lakini nishaga zitumia. Zilikuwa zaidi ya dala 2,000 na Sasa nikatizama kwenye maktaba yangu, wa kwanza ambaye anaweza kuwa aliingiaga hemo ni Dr. Nasir. Naambia kuna pesa ulipoteza? Akaniambia wallahi mimi sikupoteza pesa. Kwa nikaenda kwa Sheikh Ali, Sheikh Ali, hivyo huwezi kuwa uliniwekeshaga pesa ulipoteza? Mimi sikupoteza pesa wala siku. Nikaenda kwa mkubwa wangu akaniambia ni dala 100 naikumbuka. Mtu mwalala akawa sio zenye. Akakaa naona kama ni 200 nasikumbuka tu vizuri. Ni katika hizo nikaona sio za hizo nilizilaga. Hizo nilizila kwa sababu nilikosa. Zilichukua miaka miwili kwanza, sasa mwenye nazo iko pia nikazitumia katika nini zake. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni hali ambayo wakati wa haja kuingia na pesa ambazo zimewemo jina la Allah, utaziacha nje? Ikiwa naiba tu viatu, pesa nazo ni shida. Kwa hiyo hilo ni jambo lipo. Fa innahu intarakaha kharijan kanat urdatan lisariqati au nisyan, kwa sababu ukiziacha nje inakuwa ni urdatan lisariqa, inakuwa inaweza ikavamiwa na wizi au kuzisahau. Unaweza ukasahau. Kuna watu asili yao ni kama mimi, asili yangu nikivaa saa nikiitoa nafika naisahau. Kuna watu wako hivyo, na kuna mtu bila saa hatembei. Tuna Mungu alituumba tofauti. Kwa hiyo kuna watu wako hivyo, anaweka kitu anafika anasahau, anaondoka zake. Ama almushaf, kuhusu mushafu, fa innahu yuhramu ad-dukhulu bihi sawa'un kana dhahiran au khafiyan, ni makosa kuingia na mushafu sawa uwe wadhi au umeuficha. Kuna mtu anaweza kauficha uficha kwenye manguo, anasema huyu ni mushafu, acha ni ufiche kwenye nguo. La, haijuzu, li'annahu kalamullah, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyote mnafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu ni matukufu, wa huwa ashrafu alkalam, na ndo maneno matukufu zaidi ya maneno yote. Wa dukhulul khala'i bihi, na kuingia na hayo maneno ndani ya kukidhi haja, nyumba ya kukidhi haja, na min alihana, ni aina ya kudhalilisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna yabqa sual, hapa panabaki sual. Mimi naamini au nahisi pasenti ya wengi wenye wako hapa wako na simu, na hizo simu nyingi ziko na mushaf, ziko na Qur'ani humo, sawa wala la? Je, simu ni mushaf au sio mushaf? Simu ni mushaf au sio mushaf? Simu ni simu, sio mushaf, kwa sababu kile ambacho kiko ndani hakihukumiwi kama ni mushaf. Mathalan, ingelikuwa hivyo basi kila aliyohifadhi Qur'ani angekuwa haingii chooni. Umeelewa swali? Kwa sababu ameuhifadhi mushaf. Madamu ameuhifadhi mushaf uko kwenye nini? Ina maana sasa yeye angeingia bila kichwa. Fahamtu wala la? Kwa hiyo simu ni mushaf au sio mushaf? Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imo mle ndani. Na madama imo mle ndani, qiyasan ala hafidhi kitabillah. Hapo hapo tunafika tunapimia kwa yule ambaye alihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Madama kiko kichwani na Qur'ani mle ilikuwa ndani ya simu, hapo panatokea nini? Lakini sasa ule ambaye amehifadhi Qur'ani akaenda anaisoma chooni, anakubaliwa akubaliwi? Swali, simu ambayo inasoma Qur'ani chooni inakubaliwa ikubaliwi? Fahamtu wala la? Nadhani masala mmepata. Kwa zile soneri za kusoma Qur'an hizo zote haifai, kwa sababu unaweza ikasoma uko ndani ya nini ya choo, matokeo hayatakuwa mazuri na utakuwa umegonga sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi, hiyo ndiyo suala lilikuwa limebaki la kuhusu simu, Ama kitu ambacho umekivaa kimeandikwa la ilaha illa Allah, haijuzu kuingia nacho, kwa sababu unaweza ukakivua ukafanya nini, ukaingia mwenyewe. Kitu ambacho sio munfako, hauna uwezo wa kuachanisha hicho, hakiko kwenye uwezo wako. Na kingine ni kile ambacho watu wote tunakusanyikia eko kukipenda, ambacho nini? Pesa. Pesa hakuna mtu alishawahi kuikataa ndani ya huyu ulimwengu. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu anapendaga pesa sana. Katika aya nyingine, wa yuhibbuna almala hubban jamma, wanapenda pesa mapenzi ya kupindukia. Naktafi bihadha, tutashike na hayo, wanujibu ala silatikum insha Allah. Na jisafisha vilivyo hivyo ndivyo Mtume alisema, Allahu ta'ala alam. Naam.
Naam.
Katika haya masala walizungumzia kwamba sifa ya kile kitu ambacho mtu anapaswa kutumia kiwe kina uwezo wa kutoa ule uchafu na kisiwe chepesi au kisiwe kibichi au cha kuteleza.
Naam. Naam.
Sasa masala nakuja, vipi mtu atahakiki ya kwamba kweli uchafu umetoka kwa kutumia hivi vitu?
Anatumia taamul al-nas, lakini usiingize akili. Ukiingiza akili utaona kama haviko sawa. Umeshasikia? Hata ujipakuse na kitambaje mara milioni, unajua mwenyewe. Lakini tunakwenda na dalili, tunasema amanna billah basi.
Naam.
Naam. Nyuma yako kuna mtu lakini alikutangulia.
Mimi
Nyuma yako kuna mtu alikutangulia huko.
nitangulia sema kwa
Ah, sawa. Karibu.
Sheikh, swali langu ni kwa yule ambaye amepiga tattoo.
Tatu.
Alipiga tattoo ya Qur'an lakini alifanya tajahulan, kwa alikuwa hajui.
Naam.
Baadaye akajua. Na tatuaje zinaweza zikatoka lakini kwa kujiumiza.
Naam.
Je, toba yake itakuwaje?
Toba yake iko kwa Mungu, sio mimi. Mwenyezi Mungu anasema tubieni, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Lakini bado ipo Sheikh.
Hata kama ipo sasa, mimi ndo nafutaga au na nini? Sio mimi. Hii ni kazi ya Mungu. Msiwakatie watu tamaa.
Swali la pili Sheikh.
Mmesikia vizuri? Msiwakatie watu tamaa. Kuna mama mmoja alikuja kunishtakia kuhusu acha nisiseme, watafuta wanamjua watu wa bid'a. Usitumi hiyo.